Karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Leo ikiwa ni Agosti 15, 2021, ni siku ya Jumapili na kusalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Zawadi Machibya. Karibu kwenye tafakari ya neno la Mungu iliyotafsiriwa kutoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, msingi wake ukiwa ni neno la Mungu. Atukuzwe Roho wa Mungu, yeye ambaye ndiye mwalimu wetu mkuu na yu pamoja nasi tena katika tafakari ya leo. Ujumbe wetu leo unasema upendeleo wa kimungu. Neno letu la msingi linatoka katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 16, nalo linasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, una upendeleo wa kimungu, na ni muhimu ulitambue hilo. Tunapozungumzia upendeleo wa kimungu, ina maana kwamba neema ya Mungu imemiminwa juu yako katika Yesu Kristo. Biblia inasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Rejea Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Na katika Warumi sura ya 5 mstari wa 17 neno linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Hicho ndicho tulichopewa, ndicho tulichopokea, wingi wa neema. Mstari wetu wa msingi unauita hiyo kuwa ni neema juu ya neema. Haleluya! Kila wakati, mara kwa mara, unatakiwa kukiri na kutamka hivi: ninatembea na kufanya kazi ndani ya upendeleo wa kimungu. Kumbuka salamu kutoka kwa malaika kwenda kwa Mariam katika Luka sura ya kwanza mstari wa 28. Salamu uliyepewa neema. Maneno sawa na hayo yametumika katika kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 6, lakini yakakosewa kutafsiriwa kama kukubaliwa. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Kigiriki ni charito na ina maana kwa neema au kuvikwa heshima maalum, kufanya ukubalike au kupendelewa kwa hali ya juu. Kwa hiyo tumependelewa kwa hali ya juu katika huyo mpendwa. Haleluya! Unalazimika kutumia vyema neema ya Yesu Kristo inayotenda kazi ndani yako. Kwa neema hiyo kila kitu kinafanya kazi. Dunia inakuitikia, mbingu zinakuitikia, maisha ni utukufu, na chochote mikono yako inatia kufanya kinabarikiwa. Haleluya! Maungamo. Mungu amenikirimia wingi wa neema. Niko katika upendeleo wake. Nimewekwa katika nafasi kwa neema yake kwa ajili ya maisha yasiyo ya kawaida na hali ya juu. Kwa hiyo ninaishi na kutembea katika ufahamu wa upendeleo. Naam, ninaishi na kutembea katika ufahamu wa upendeleo yakini. Na bila kujali nini kinatokea katika ulimwengu, sitaogopa. Utukufu kwa Mungu. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Neno linasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Na katika Zaburi sura ya 5 mstari wa 12 neno linasema, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Pia Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 neno linasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo.
Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.